Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari kwa ajili ya neno la Mungu? Amen. Leo tutaangalia zawadi moja tu inaitwa zawadi ya uzima, zawadi ya uzima. Kwa hiyo tunajifunza zawadi ambazo Mungu ametupatia ili tusishindwe maisha, ili tufanikiwe. Kwa hiyo ni zawadi za maisha, na kila ambaye sauti hii inafika kwake anazo hizi zawadi tunazoziongelea. Kila mtu, hata wewe unanisikia, unazo. Kwa hiyo huna sababu ya kushindwa. Mwambie jirani yako huna sababu ya kushindwa. Mwambie huna sababu ya kushindwa kwenye maisha haya, kwa sababu tayari unavyo viwezesho vya kushinda. Bwana asifiwe sana. Mungu alimuumba Adamu ili afanikiwe. Mungu hajamuumba mwanadamu kushindwa. Mungu alimuumba mwanadamu kufanikiwa. Mungu alimuumba Adamu ili afanikiwe. Kila kushindwa kwa mtu kuna muunganiko na kutotumia kwa usahihi vile ambavyo Mungu amempa ili afanikiwe, viwezesho. Kwa sababu Mungu wakati anamuumba Adamu, mwisho kabisa pale unaona anasema Mungu akaona kila kitu ya kwamba ni chema sana. Maana yake kila mazingira aliyomwekea alimwekea kwa ajili ya kufanikiwa. Kila eneo Mungu akaona ni jema sana na linaweza kumfanikisha mwanadamu. Sasa kama Mungu alimuumba mtu ili afanikiwe, maana yake ni kwamba kila kushindwa kwa mtu kuna muunganiko na kushindwa kutumia zawadi ambazo Mungu ameshampatia ili afanikiwe. Ukiona unashindwa mahali, kuna namna, maana yake ni kwamba umeshindwa kutumia viwezesho vya kufanikiwa, au kuna muunganiko wa na kutokujua zawadi alizopewa na Mungu. Vitu viwili. Ukiona unashindwa, aidha umeshindwa kutumia ulichopewa au hujui ulichopewa, au hujui ulichopewa. Kwa sababu kama una kitu alafu hujui kama unacho, hakiwezi kukusaidia. Kama nina hela mfukoni alafu sijui kama ninayo hiyo hela, hiyo hela inaweza ikanisaidia? Hela ambayo itakusaidia ni hela ambayo unajua unayo. Bwana asifiwe sana. Naamini kila mtu inawezekana imewahi kukutokea. Kuna wakati umekuwa na uhitaji wa hela, alafu kuna kahela ulikaweka mahali umekasahau, alafu unakuja kushtuka unakaona, na ule uhitaji unasema hii hela laiti ningeiona nisingepata hangaiko fulani, si ndio watu wa Mungu? Maanake kama una kitu na hujui hakiwezi kukusaidia. Na ndivyo ilivyo. Hizi zawadi ambazo tunaziongelea kimsingi sio vitu vipya kwamba Mungu atatupatia, ni vitu ambavyo tayari Mungu amekupa. Lakini wengi, kwa nini hatufanikiwi kwazo? Namba moja, wengine hatujui kama tunazo. Yaani mtu ana kitu na hajui kama anacho. Lakini wengine hawajui kuzitumia, hajui atumieje alichonacho kuweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo, na hilo ndio lengo tunalojifunza. Tunajifunza ili tujue yale tuliyokirimiwa na ili yaweze kutusaidia kufanikiwa. Amen. Tunajifunza ili tujue kile tulichokirimiwa na ili hicho tulichopewa kiweze kutusaidia kufanikiwa. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa kila kitu huyu mwanadamu kama zawadi kumuwezesha kufanikiwa na kushinda maisha. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa kila kitu huyu mwanadamu kama zawadi. Ndio maana Mwanzo 1:31 anasema Mungu akaona kila kitu ya kuwa ni chema sana. Watu wa Mungu, Mungu wakati anaumba hakuweka uharibifu wowote kwenye kila eneo, hakuweka uharibifu. Kila uharibifu unaoona ni shetani anahusika. Kuanzia kwenye afya. Mungu wakati anaumba hajaweka hata mafua.
Hata mafua hajaweka, kwamba huyu asije akajisahau kuwepo na kamafua kidogo. Hajaweka. Biblia inasema kila kitu akaweka ni chema sana. Kila uharibifu unauona ni shetani. Na huo uharibifu haujatokea mbinguni. Uharibifu umetokea kwa adui. Ndio maana ukifuatilia uharibifu hata kwa mtoto anayezaliwa akiwa na upungufu haujaanzia mbinguni, umeanzia tumboni. Mtoto anaanzia mbinguni, mtoto haanzii tumboni. Mtoto anaanzia wapi? Mbinguni. Mbinguni ndiko roho zote zinakaa, ndiko wanadamu wote wanakaa. Alafu wakati ukifika wanashushwa duniani kwenye matumbo ya mama zao. Uharibifu mwingi unaanzia tumboni. Maana hata yule kiwete anasema alikuwa kiwete tangu wapi? Tangu tumboni, sio tangu mbinguni. Ila mtu haanzii tumboni, mtu anaanzia mbinguni. Ndio maana unaona wakati anaelezewa Yohana anaelezea, anasema aliyeshuka kutoka wapi? Mbinguni. Kwa sisi tumeshuka kutoka mbinguni, lakini tumepitia wapi? Tumboni. Kila uharibifu unaoona kwenye maisha ya mwanadamu haujaanzia kwenye chanzo ambacho ni Mungu. Kuna mahali adui ameingiza cha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Mungu anasema kila kitu alichokifanya kilikuwa ni chema. Maana yake chema sana, maana yake hakina upungufu. Chema sana maana yake kina kwa ajili ya kumwezesha huyu mwanadamu aweze kufanikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu Mungu alipomuumba, baada ya uumbaji, Mungu alipoumba aliweka viwezesho vya huyu mwanadamu kufanikiwa. Kinachohitajika ni matumizi sahihi ya hivyo vitu ambavyo vinaweza kutusaidia kufanikiwa. Amen. Sasa nikianza kuongelea hizi zawadi, kila moja utakuwa unaelewa kwa undani na utaelewa hiki kitu ambacho nimekisema kama ujumla wake. Tunaanza leo nitaongelea zawadi moja, zawadi ya uzima au zawadi ya maisha. Zawadi ya uzima, tuseme wote zawadi ya uzima. Sema zawadi ya maisha. Sema zawadi ya uhai. Bwana asifiwe sana. Uzima, maisha au uhai tulionao ni zawadi ambayo Mungu ametupa ili tusishindwe maisha. Kitu cha kwanza ili ufanikiwe, uhitaji hela, uhitaji mtaji. Unahitaji nini? Uzima. Jaribu kufikiri una mtaji alafu huna uzima. Unawezaje kufanikiwa? Kwa hiyo cha kwanza unahitaji mtaji, cha kwanza unahitaji uzima, unahitaji uhai. Na huu uzima ambao Mungu ametupa kama zawadi, na hilo ndio lengo la somo leo. Nataka utoke hapa uanze kujiona una kila unachohitaji ili ufanikiwe. Unajua watu wengi tunashindwa kwa sababu hatutazami tulicho nacho, tunatazama ambacho hatuna. Watu wengi tuna jicho la kutazama ambacho hatuna, hatuna jicho la kutazama kile tulicho nacho. Ndio maana ni rahisi mtu akianza kujielezea mapungufu yake, sina hela, sina hiki, sina hiki. Ukweli ni kwamba ambacho huna hauna na hakiwezi kukusaidia. Ambacho kinaweza kukusaidia ni kile ulicho nacho. Kwa hiyo usijifunze kutazama ulicho nacho, na hicho ulicho nacho unaweza kufanya nacho nini, na sio kutazama usicho nacho, kwa sababu usicho nacho hakitakusaidia. Na hakuna mtu ambaye hana vyote. Ukitazama vizuri kuna kitu unacho, lakini tunatazamaga ambacho hatuna. Bwana asifiwe sana. Mwangalie Petro anaenda anakutana na kiwete. Kiwete anachotaka ni hela, sawa? Petro anasema tutazame sisi, hatuna pesa. Kwa nini namwambia hatuna pesa? Maana yake hatuwezi kukupa hela. Kitu chochote ambacho unaona huna hakiwezi kukusaidia wewe wala kumsaidia mtu. Ila anasema tulichonacho ndicho tukupacho. Maana yake tulichonacho tunaweza kusababisha matokeo. Wana nini? Wana uzima. Wakatoa nini? Wakatoa uzima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lengo mojawapo kubwa la fundisho hili Ni ili tuanze kutazama kile ambacho Mungu ametupa, kwa sababu kutokea kwenye kile ambacho Mungu amekupa ndipo kutokea hapo unaweza kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa kwa ambacho huna, utafanikiwa kwa ambacho unacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moja ya kitu ambacho tumepewa watu wa Mungu, na huu ndio mtaji wa kwanza wa kila mtu, ni uzima. Uzima. Na uzima huu uko kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza ni uzima katika mwili. Mwanadamu yeyote ana uzima kwenye maeneo matatu. Ili aweze kufanikiwa anahitaji uzima kwenye haya maeneo matatu. Eneo la kwanza ni uzima katika mwili au uhai katika mwili. Uhai katika mwili ni tofauti na uhai katika roho. Uzima katika mwili ni tofauti na uzima katika roho, na ni tofauti na uzima katika nafsi ya mwanadamu. Uzima katika mwili. Huu uzima katika mwili ndio unatuwezesha kuishi kwenye mwili. Kuna uzima kwenye mwili, ni uzima tofauti kabisa, na tutaona kwenye maandiko. Uzima katika mwili au uhai katika mwili ni sawa na uhai wa mnyama. Uhai wa mnyama. Sisi si wanyama, lakini kuna sehemu ya mwili wetu ambayo ina mfanano na mnyama. Mwili una mfanano, sio sawa sawa, ila una mfanano. Ndio maana roho ikitoka, mwili ukirudi kwenye mavumbi unafanya nini? Unaoza. Na wa mnyama unafanya nini? Unaoza. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna watu wanauliza, kwani mnyama ana uzima gani? Ana roho? Mnyama hana roho. Mnyama ana uzima kwenye mwili. Uzima kwenye mwili sio roho. Uzima kwenye mwili ni uzima tu, ni unasababisha mwili uwe na uzima. Sasa nikieleza zaidi utanielewa. Ngoja nisome haya maandiko mawili, alafu kutokea hapo utanielewa zaidi na utaanza kuona uzima wako kwenye mwili kama zawadi. Amen. Andiko la kwanza ni Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Na nataka tu kipengele cha kwanza, kipengele A. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Sasa ukisoma Mwanzo sura ya kwanza inasema Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa mfano wa mtu wa Mungu alimuumba mwanadamu, alimuumba mwanamume na mwanamke. Sasa angalia sura ya kwanza anasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, alafu akamuumba. Kwa hiyo mtu akawa yuko hai, ameumbwa. Kwa hiyo unaona kuna mwanadamu huyo akaumbwa mara ya kwanza, sura ya kwanza. Kimsingi hiyo alikuwa ni roho yake. Sawa? Nimeeleza kwa undani kwenye kitabu kimoja kinaitwa Kiumbe Kipya. Alafu sura ya pili unaona Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi. Kwa hiyo hii ni mtu ya pili, inatokea wapi? Ardhini, kwenye mavumbi. Maana yake hapa anaongelea mwili, akaumba mwili huu kutokea kwenye udongo. Sasa anasema akamfanya mtu kwa mavumbi. Kwa maana yake ukitaka kuelewa vizuri hiki uzima huu wa mwili ninaoongelea, unganisha ili andiko na andiko la Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24. Utagundua anaposema akamfanya mtu kwa mavumbi, kuna uzima aliuweka kupitia ambao uko kwenye mwili, ambao uzima una mfanano na uzima wa mnyama au uhai wa mnyama. Angalia sura ya pili, sura ya kwanza Mwanzo mstari wa 24. Mungu akasema nchi na itoe aina zote za viumbe hai. Nchi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi. Alafu anasema nchi na itoe viumbe. Kwa maana yake unaona wanyama pia wanatokea wapi? Kwenye nchi. Lakini miili yao na mwili wa mwanadamu unatokea wapi? Kwenye nchi. Nchi na itoe aina zote viumbe hai, wanyama wa kufugwa, viumbe vitambaavyo na nini. Anasema ikawa hivyo. Basi Mungu akafanya aina zote za wanyama wa porini, wanyama wa kufugwa na viumbe vitambaavyo. Kwa hiyo wanyama pia wana uzima huu wa mwili, lakini hawana roho, kwa sababu hapa haongelei roho. Roho inaongelewa kwenye ile sura ya kwanza mstari wa 26, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Ninaeleweka watu wa Mungu? Kwa hiyo tunaongelea zawadi ya kwanza ambayo mtu anayo ni uzima katika mwili.
Tunaposema uzima katika mwili, lugha nyingine tunaita afya. Zawadi ya kwanza ulionayo ni afya. Zawadi ya kwanza ya maisha yangu na maisha yako ni nini? Afya. Huwezi kufanikiwa kwenye biashara, huwezi kufanikiwa kwenye huduma, huwezi kufanikiwa kwenye kazi kama hujafanikiwa kwenye afya. Kama hujafanikiwa kwenye afya. Kama afya yako ni mgogoro, biashara pia itakuwa ni mgogoro. Lakini watu wengi wana afya, wanaangalia kingine, sina hela, sina mtaji. Una afya kwanza, huo ndio mtaji namba moja. Kwa anza kutumia, kumshukuru Mungu kwa kile ulicho nacho, alafu kutokea pale unaweza ukafanikiwa. Hiyo ni zawadi ya kwanza ya muhimu sana. Sasa kwenye wale ambao wameenda shule kidogo, kwenye hili neno ambalo linatumika hapa, uzima kwenye mwili, ni neno ambalo ndio linasababisha neno fulani la kishuleni linaitwa biology. Ndio maana biology inaitwa elimu ya viumbe hai. Na pia kati ya hao viumbe hai na mwanadamu ametajwa. Sasa hapa aongelei kabisa mambo ya rohoni, anaongelea elimu inayohusiana na mwili ambao una uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka nieleze kidogo kutokea kwenye maandiko ili unielewe vizuri uzima kwenye mwili kama zawadi. Uzima kwenye mwili kama zawadi au afya kama zawadi ambayo unapaswa kuitumia kwa usahihi. Na wakati ninaeleza utakuwa ni rahisi kuelewa kama unatumia huo uzima kwa usahihi ili ufanikiwe au unatumia uzima huo vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura ya 8 mstari wa 14. Luka 8:14 anaongelea hapa, alikuwa anaongelea mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu. Sawa? Na alipokuwa anapanda, nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, nyingine zikaanguka kwenye mwamba, nyingine udongo ambao chini yake kuna mwamba maana yake, nyingine zikaanguka kwenye njia na nyingine zikaanguka kwenye miiba. Amen. Na akaanza kuelezea maana mbalimbali ya njia, udongo mzuri, ya mwamba na miiba. Kwa katika kuelezea kuna mahali ambako akaelezea kitu kinachohusiana na huu uzima ambao ninauongelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndio nataka tuangalie. Ukiangalia hapa alikuwa anaongelea maisha, kwa anaongelea maisha ya mtu. Anasema hivi, na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya. Sema anasa za maisha haya. Sema tena anasa za maisha haya. Kwa hapa alikuwa anaongelea wale waliopokea udongo, mioyo kama miiba. Anasema hawa watu shida yao ni kwamba wanasongwa na shughuli na mali na anasa za maisha haya. Hilo neno maisha lililotumika, Kiingereza chake ametumia life, lakini hiyo life iliyotumika inamaanisha uzima kwenye mwili. Basi haimaanishi rohoni. Unajua Kiswahili au tafsiri za kwetu kama Kiingereza na zingine wakati mwingine zinashindwa kuelezea hapa akiongelea maisha anaongelea ya aina gani. Lakini ukirudi kwenye tafsiri za asili anatofautisha maisha au uzima kwenye mwili, uzima kwenye nafsi, uzima kwenye roho. Sasa hili lililotumika hapa anasema na anasa za maisha. Ile neno maisha lililotumika hapa linaongelea uzima kwenye mwili. Bwana asifiwe sana. Na ili uelewe, anasema hivi anasa za maisha. Maana yake ni anaposema anasa za maisha ni shughuli. Anaposema hapa huyu alisongwa na shughuli, mali na anasa za maisha. Anasa za maisha ni shughuli au mahangaiko yanayosababishwa na kuwa na uzima kwenye mwili. Ni yale mahangaiko na zile shughuli, ni ule ubize unaosababishwa na afya, ndio unaitwa anasa za maisha. Unajua kuna namna ukiwa na afya unajifanya uko bize, mpaka kuna vitu vingi unavifanya vya msingi mpaka unajikuta umesahau vitu vya msingi.
Sasa ukifanya vitu vya msingi ambavyo sio vya msingi, ila ni kwa sababu tu una afya ndio unavifanya kuwa vya msingi, mpaka unasahau vile vitu vya msingi. Hivyo ambavyo unafikiri ni vya msingi ndio zinaitwa anasa. Anasa sio dhambi peke yake. Anasa ni kitu chochote ambacho kinakutoa kwenye vitu vya msingi kwa sababu una afya. Nikikupa mfano utaelewa. Kwa mfano, unajua, nitolee mfano kwa vijana. Ni rahisi kijana unamkuta ameweka headphone masikioni, anasikiliza mziki wa dunia, anafurahia. Sawa? Lakini atafanya hivyo akiwa na afya. Nitafutie kijana mmoja ambaye anaumwa, yuko hoi kitandani, alafu ameweka mziki wa dunia anasikiliza. Akiumwa vizuri anasikiliza mziki gani? Maana yake ule wa dunia ni anasa. Na ameweza kufanya hivyo kwa sababu ana nini? Ana afya. Jaribu kufikiri, si unajifanya uko bize sana. Jaribu kufikiri ukianza kuumwa, vile vitu ambavyo ulikuwa unavipa kipaumbele vinaanza kupoteza kipaumbele. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kuna namna unaweza ukafikiri una mambo mengi, alafu ukiugua unakumbuka, nahitaji kusoma Biblia, nahitaji kusikiliza mafundisho. Lakini wakati una afya unaona ni kama uko busy, huwezi kwenda ibada, ila ukiumwa unamkumbuka mchungaji. Unaweza ukawa na miezi 6 hujawahi kumpigia simu mchungaji, ila siku unaumwa unakumbuka, hivi na namba ya yule mchungaji niliisave. Maana yake kama kuna vitu vinakufanya umsahau mchungaji wako, hivyo ni anasa. Sijui kama ninaeleweka vizuri. Umewahi kwenda msibani? Umewahi kwenda msibani? Msibani kuna mwenye kiburi. Kila mtu, yani hata yule jeuri kabisa unamuona yuko. Kwa nini? Kwa sababu uzima umeguswa. Uzima ukiguswa ndio unajua nini kilikuwaga anasa na nini ni cha muhimu kwenye maisha yako. Sasa unapotumia zawadi hii ya uzima kwa ajili ya vitu ambavyo ni anasa, unaharibu matumizi ya zawadi ya uzima na huwezi kufanikiwa. Umewahi kumuona mtu mgonjwa anasema niwekee movie pale, movie. Yaani anaumwa hoi, movie, anaangalia movie. Utakuwa busy na movie unaumwa. Kuna vitu vya msingi. Hebu niwekee pale nyimbo za kuabudu abudu. Kwa movie ni anasa. Unatumia masaa mengi kwenye movie kwa sababu tu una afya. Na hayo ni matumizi mabaya ya afya. Mwambie jirani yako matumizi mabaya ya afya. Mwambie usitumie afya yako kwa anasa. Kuna vitu muhimu. Mwambie usisubiri hadi uumwe. Unatakiwa ujue vitu muhimu na uanze kuviishi kabla hujaumwa. Yaani mpaka usikie kichomi ndio unakumbuka maneno ya Mungu haya anasemaje vile, ndio unaanza kufungua Biblia. Acha hayo maisha ya anasa. Usivipe vitu muhimu eti kwa sababu tu una afya. Chambua na ujue vitu muhimu. Wakati una afya ufanye vile vinavyotakiwa kufanyika kwanza. Nayo ndio matumizi mazuri na sahihi ya afya yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema shughuli na mali na anasa za maisha haya. Shughuli na mali za, na mnajua hivi vitu ndio vinasababisha watu wa Mungu wasitoe, wasizae, wasiwe na matunda. Watu wa Mungu wasiwe na matunda. Kama huyu mtu mbegu ni nzuri imepandwa, nini kimefanya mbegu isizalishe? Shughuli na mali na anasa za maisha. Kila ambacho kinapata kipaumbele kuliko mazingira ambayo neno la Mungu litakuwa na kuzaa kwako, hicho kinaitwa anasa za maisha, na hicho kinaweza kabisa kukuzuia usifanikiwe kupitia zawadi ya uhai na uzima. Amen. Naeleweka watu wa Mungu? Nataka tu nisome andiko lingine moja, alafu kuna kitu utakiona hapo tena kwenye Luka sura ya 8 mstari wa 43. Luka 8:43.
Neno la Mungu linasema Luka sura ya 8 mstari wa 43. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Sasa hilo neno hapo Kiswahili amesema aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote asipate kupona. Lakini Kiingereza chake anasema ambaye ametumia kila kitu kwa ajili ya uzima wake wa kwenye mwili. Ambaye ametumia kila kitu kwa ajili ya uzima wake wa kwenye mwili. Sasa hili andiko kwa mimi linanionyesha kwamba uzima wa mwili ni zawadi kuliko kitu chochote. Ukitaka kunielewa, ngoja nikupe mfano huu. Ukitaka kuelewa huo uzima ni zawadi, jaribu kufikiri. Unajua ni rahisi kuona nyumba ni ya thamani sana, na ni ya thamani, ni kweli. Na ni rahisi kuona magari ni ya thamani sana. Ni rahisi kuona vitu ni vya thamani sana. Labda jaribu kufikiri una nyumba 5 kubwa nzuri nzuri hapa mjini, alafu akaunti yako ina shilingi bilioni 3 safi, hela unayo ya kutosha, alafu ukaumwa, ukaugua, sawa, ukapata shida ya afya, alafu ile shida ikawa inakwambia hivi, yani ili upone unahitaji uuze nyumba yako, nyumba zako zote na hela yako yote iliyoko benki uitumie. Kwa hiyo ndio gharama ya uponyaji wako. Kuna mtu atasema niacheni mali zangu. Kuna mtu aina hiyo? Maanake kila mtu atakubali abaki zero, afilisike ili apate nini? Ndio maandiko yanasema huyu mama aliuza kila alichonacho kwa ajili ya uzima wa kwenye mwili wake. Watu wengi hawautazami uzima kwa namna hiyo. Hiyo ni ishara ya wazi ya kwamba uzima kwenye miili yetu ni zawadi ambayo haiwezi kulinganishwa na nyumba, haiwezi kulinganishwa na chochote. Pointi yangu ni ipi? Hata kama una nyumba, una afya. Afya ni zawadi kuliko nyumba. Kwa kupitia hiyo Mungu anaweza akakupatia nyumba. Hata kama una shilingi, una afya, una uzima kwenye mwili, hiyo ni zawadi kuliko hizo shilingi. Na ukianza kutazama vizuri, kupitia hiyo unaweza ukapata hizo shilingi. Lakini leo hii kuna mtu amekata tamaa, anaona maisha hayafai, yuko tayari na kujiua, aone anayo hiyo zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndicho ambacho kilikuwa kinatokea kwa huyu mama. Huyu mama alitumia kila kitu na hakupata afya yake. Maana yake kila mwenye afya anapaswa kuiona afya kama zawadi, anapaswa kuona uzima kama zawadi. Kama umenielewa, utaacha kumnung'unikia Mungu, utaacha kumlalamikia Mungu kwa sababu kuna kitu huna, kwa sababu ukweli ni kwamba kuna unacho ambacho ni cha thamani kuliko hivyo vitu ambavyo huna. Na kama Mungu amekupa hivyo, ni ishara ya wazi hata hivyo vingine anaweza akakupatia. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa afya ni uwezesho, ni uwezesho katika mwili ili mtu aweze kufanikiwa. Tunaposema uzima katika mwili ni ule uwezesho ambao Mungu amempatia mtu ili mtu aweze kufanya nini? Kufanikiwa, kufanikiwa kwenye maisha. Neno lingine ambalo unaweza ukaliona linaongelea uzima katika mwili ni ile Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16. Yohana wa kwanza 2 anapoongelea, anapozungumzia kiburi cha uzima. Kiburi cha uzima, kiburi cha uzima, moja ya tafsiri sahihi sana ni kiburi kinachosababishwa na afya. Kiburi cha uzima ni kiburi kinachosababishwa na kuwa na afya. Unajua kuna watu akiwa na afya, akiwa mzima, akiwa yuko fiti, kuna hali fulani ya kiburi anakuwa nayo. Na mfano mzuri ni kama nimeusema, ndio maana ukienda Kwenye kila msiba kila mtu anakuwa mnyenyekevu. Ukienda kwenye msiba unagundua watu wote wanakuwa mwenye. Kwa sababu gani? Msiba unaleta message ya kwamba uzima wako si kitu. Unaweza ukaondoka na wewe huo uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia nyakati za, kwa mfano, kukiwa na msiba wa kitaifa. Kukiwa na msiba wa kitaifa, labda wakati ule Magufuli amefariki au wakati Nyerere amefariki, wale ambao tunakumbuka. Nini kilikuwa kinaendelea kwenye TV kwa karibu mwezi mzima? Nyimbo za dini, si ndio? Maanake vingine vyote ni anasa. Vingine vyote ni anasa. Kwa sababu uzima ukitikiswa ndio unajua nini kinapaswa kuwa kinafanyika na nini kinapaswa kufanyika. So ishaona mtu akipata taarifa ya msiba, kuna namna anaanza kuwa mnyenyekevu, kuna namna ukienda kwenye msiba utakuta wimbo wa dance unapigwa, utashangaa tenzi, nyimbo za kuabudu. Subiri msiba, hayo ndio maisha ya kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongelee zawadi ya pili kwa sababu pia muda unakimbia. Zawadi ya kwanza, eneo la pili. Zawadi hiyo ya uzima, lakini eneo la pili, eneo la kwanza nimesema ni uzima katika mwili. Eneo la pili ni uzima katika nafsi. Uzima katika nafsi. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anaishi kwenye mwili. Kwa sababu ukamilifu wa mwanadamu ni roho, nafsi na mwili. Ukamilifu wa mnyama ni mwili peke yake. Ukamilifu wa mwanadamu ni muunganiko wa hivi vitu vitatu. Kwa mnyama anaishia tu kuwa na uzima kwenye mwili, mwanadamu aishia hapo. Na huu uzima wote unategemeana. Huu uzima wote unategemeana. Uzima wa mwili unategemea na uzima wa nafsi, lakini pia hivi vyote viwili vinategemea na uzima katika roho kama ambavyo tutaona. Amen. Kwa hiyo zawadi ya uzima pia, eneo la pili la mwanadamu ambalo Mungu anampa uzima ni uzima katika nafsi. Neno ambalo linatokea kwenye hili uzima, unaongelewa uzima kwenye nafsi, neno la kisayansi au la nini, ni saikolojia. Psychology. Saikolojia au psychology inaongelea masuala ya nafsi, sio swala la mwilini, ni swala la ndani. Ni swala la ndani. Kwa hiyo tunaposema uzima katika nafsi kwa lugha ya kisaikolojia ni uzima wa kisaikolojia, psychological life, yaani mtu kuwa na ile hali ya usahihi na usawa kisaikolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikiongelea lugha ya kibiblia sasa, tunaposema uzima katika nafsi tunaongelea uzima wa kihisia, uzima wa kiufahamu na uzima wa kimaamuzi. Uzima wa kihisia maana yake mtu awe anaweza kuhisi sawa sawa, hisia ziwe sawa sawa, ufahamu uwe sawa sawa, na anaweza kufanya maamuzi sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu ambaye ana shida ya uzima kwenye eneo la nafsi, haya maeneo matatu yataathirika. Nitaeleza kidogo kwa ufupi kwenye wakati tunaendelea. Lengo la Mungu kukupa uzima katika mwili ni ili utumie huo uzima katika mwili kuwa bora kiroho na kinafsi. Nimeeleweka hiyo kauli? Lengo la Mungu kukupa afya ni ili hiyo afya yako ikufanye bora, yani utumie afya kuboresha maisha yako ya kiroho na kuboresha maisha yako ya kinafsi. Na ukiwa bora kiroho na kinafsi, ndipo utafanikiwa kimwili, kwa namna ambavyo nitaeleza mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye shida katika mwili, kuna namna ataanza kuathirika katika roho yake na katika nafsi yake, kwa sababu huwezi kuwa mgonjwa alafu ukasoma vizuri na ukajifunza vizuri katika ugonjwa. Wote tunafahamu kuna watu ni wagonjwa na ameshindwa kuja hapa kwa sababu ni mgonjwa.
Kwa maana yake ugonjwa, uzima katika mwili, kukosa uzima kwenye mwili kumemsababisha asipate nafasi ya kujifunza. Haya ambayo tunajifunza yanaathiri akili na fahamu zetu, nafsi zetu, lakini pia yanaathiri roho zetu. Kwa mtu ambaye ni mgonjwa atapoteza ile nafasi ya kujifunza kwa vile ambavyo alipaswa kujifunza au kupata badiliko la roho yake na la nafsi yake. Ninaeleweka watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uzima kwenye mwili umepewa ili uweze kuboresha, kuwa bora kiroho na kuwa bora kiufahamu, kuwa bora kihisia, kuwa bora kimaamuzi, kuwa bora kinafsi, ili uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Watu wa Mungu, kila mtu ambaye hajafanikiwa kuna shida kwenye haya maeneo matatu. Kuna shida kwenye uzima wake kwenye haya maeneo matatu na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mtu anaweza akawa ni mzima kwenye mwili lakini ana ugonjwa kwenye nafsi yake, na huyu mtu pia hawezi kufanikiwa kwa urahisi au kwa wepesi, atakwama katika mafanikio yake. Mtu anaweza akawa, naomba uniangalie hapa na unisikilize. Mtu anaweza akawa ni mzima kwenye mwili lakini ana ugonjwa kwenye nafsi. Kwa mfano, kichaa, mwenda wazimu, wale vichaa tunaona barabarani. Mara nyingi yule kichaa ukimpeleka hospitali ukapima vipimo vya mwili utakuta yuko physically fit, yani kiafya yuko vizuri, afya ya mwili yuko fit. Na wakati mwingine wewe unasikia baridi, yeye yuko tu na kifua wazi, maana yake afya yake iko vizuri wakati mwingine kuliko hata wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Lakini ana shida wapi? Ana shida ya kiakili, ana shida ya kinafsi, amepungukiwa na uzima kwenye nafsi yake, amepungukiwa na uzima kwenye nafsi yake. Kwa hiyo mtu ili awe kamili hahitaji tu afya, anahitaji pia uzima kwenye nafsi yake. Kwa kama una uzima kwenye nafsi yako, hiyo pia ni zawadi Mungu amekupa. Hiyo pia ni zawadi Mungu amekupa. Sasa kwenye maandiko ili neno uzima katika nafsi, Kiingereza chake linaitwa soul life, maisha kwenye nafsi, maisha katika nafsi. Na nataka nisome andiko moja ambalo litatusaidia kuelewa namna ambavyo uzima kwenye nafsi unafanya kazi. Ninaamini mpaka hapo ninaeleweka watu wa Mungu, si ndio? Namna ambavyo uzima kwenye nafsi unafanya kazi. Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 mpaka wa 26. Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 mpaka wa 26. Anasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Sema ajikane mwenyewe. Alafu anasema ajitwike msalaba wake anifuate. Wangapi tunamfuata Yesu? Unamfuata Yesu? Okay. Unatembeaga na limsalaba? Unatembea na limsalaba umelibeba hivi? Kwa maana yake hii sio lugha ya mwilini, ni kitu cha kinafsi. Hapa Yesu anaongelea masuala ya ndani ya nafsi. Ajitwike msalaba, ajikane mwenyewe. Kujikana mwenyewe ni kukataa kile ambacho kinaendelea ndani yako kwa ajili ya Yesu. Alafu ajitwike msalaba wake anifuate. Na naamini mpaka hapo tumeelewana. Mstari wa 25 anasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona au ataiokoa. Sasa hilo neno ambalo limetumika nafsi yake, tafsiri sahihi inasema atakaye kuokoa, atakaye kuupata uzima wa nafsi yake ataupoteza. Ambaye atakuwa tayari kuupoteza uzima wa nafsi yake ataupata uzima wa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anasema, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake na kupoteza uzima kwenye nafsi yake? Kupata hasara ya nafsi sio tu kufa, ni kupoteza uzima kwenye nafsi. Sasa uzima wa nafsi ya mtu ni kitu gani hasa tunaongelea? Na Yesu hapa alikuwa anaongelea nini? Anaposema uzima wa nafsi ni uwezo wa kujimudu, uwezo wa kujimudu kihisia, kiufahamu na kimaamuzi. Uwezo wa kujimudu.
Kihisia, kiufahamu na kimaamuzi. Ni uwezo wa kuimudu nafsi yako. Uwezo wa kuimudu nafsi yako. Sasa Yesu anasema hivi, mtu yote akitaka kunifuata ajikane. Maana yake apinge kile ambacho nafsi yake inamwambia. Uzima wa nafsi uko hivi. Nafsi zetu tangu baada ya anguko huwa zinafurahia kutenda kinyume na vile anataka Mungu. Na hii sio kwa sababu hauko kiroho, ni kwa kila mtu. Kwa hiyo ukisikia nafsi ya mwanadamu tangu baada ya anguko inafurahia, inavutwa, nitumie lugha hiyo, inavutwa zaidi kutenda kile ambacho ni kinyume na Mungu. Inavutwa zaidi kutenda kile ambacho ni kinyume na nani? Na Mungu. Sasa Yesu anasema hivi, mtu yoyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Maana yake ajifunze kupingana na kile nafsi yake inavutwa kufanya. Inaeleweka watu wa Mungu? Ndio maana ni rahisi zaidi kula kuliko kufunga. Hivi unahitaji kupambana ili ule? Kwamba yani najitoa kweli kula. Unahitaji kujitoa ili ule. Kula yani unafurahia kula. Unaweza ukala asubuhi, ukala mchana, ukala usiku. Asubuhi ukiamka unajisikia tena kula, unajisikia kula. Lakini kufunga ni kujikana. Maana yake nafsi ya mwanadamu tangu baada ya anguko inapenda zaidi kufanya vitu ambavyo ni kinyume na Mungu. Inavutwa zaidi kufanya vitu ambavyo ni kinyume na Mungu. Kujikana maana yake ni kujifunza kujizuia kile ambacho nafsi yako inataka ikifanya ambacho ni kinyume na vitu vyote ambavyo vinaondoa uzima kwenye nafsi yetu ni virahisi kuvifanya. Vitu vyote ambavyo vinarejesha uzima kwenye nafsi yetu ni vigumu kuvifanya. Na sio ukiona hiyo hali, sio kwa sababu wewe huna Mungu, sio kwa sababu wewe ni wa kimwili, ni kwa sababu baada ya anguko nafsi inavutwa zaidi huko. Ndio maana Yesu akasema yeyote anayetaka kunifuata lazima ajikane mwenyewe. Maana yake kuna wakati ni rahisi kulala kuliko kuamka kuomba. Uhitaji neema yoyote kulala usiombe. Kulala usingizi hadi asubuhi, kuna neema yoyote unahitaji? Kuna uwezesho wote wa Mungu unahitaji ili kulala usiombe? Ila unahitaji uwezesho wa Mungu kuacha usingizi uombe. Yeyote anayetaka kunifuata lazima ajikane. Kuacha usingizi ni kujikana. Kuacha chakula ni kujikana. Kuacha tamaa za mwili ni kujikana. Ni rahisi zaidi kijana kuishi bila mipaka, kuhusiana bila mipaka. Ni ngumu kujiwekea mipaka kwa kijana au binti, ni ngumu zaidi kwamba no, haya maongezi sitaki, unahitaji ujikane. Aina hii ya chatting sitaki, unahitaji kujikana. Muda huu siwezi kuongea, unahitaji kujikana. Sasa maandiko yanasema hivi, yeyote atakaye kuipoteza nafsi yake ataiokoa, na yeyote ambaye anataka kuiachilia nafsi yake ataipoteza. Maana yake mtu ambaye anataka kupata uzima na kutunza uzima wa nafsi yake lazima ajifunze kwenda kinyume na vile vitu ambavyo nafsi yake inamtaka afanye. Kuna wakati nafsi yako inataka kula, jifunze kuiambia nafsi yangu leo hatuli. Maana yake ukiweza kufanya hivyo, umeweza kuhifadhi uzima wa nafsi. Hivi unajua kwa nini kichaa tunasema amepoteza uzima wa nafsi yake? Kichaa, moja ishara ya kichaa ni kupoteza uwezo wa kujizuia kinafsi. Kichaa anafanya anachojisikia. Yule kichaa mzuri kabisa. Kuna wengine bado zimo zimo kidogo. Ndio maana unaona ana vyote lakini nguo havui. Lakini yule ambazo hamnazo zote, akijisikia kuvua anavua. Wewe ndio utafumba macho, yeye ndio mtampelekea kama, mkimpelekea anatupa. Moja ishara ya kwamba huyu ni kichaa ni kupoteza uwezo wa kujizuia. Kama kila unachojisikia kufanya unakifanya, Naelekea kuwa kichaa. Yaani wewe ukijisikia kulala, unalala, uombi. Kama ujisikii kufunga, unajisikia kula, unakulaga tu ile. Ni rahisi zaidi kufanya hayo mambo kuliko kufanya mambo ambayo yanatunza uzima wa roho yako na nafsi yako. Ndio maana ni rahisi zaidi kukaa unaangalia movie masaa 6. Unaweza ukakaa masaa 6 movie au sinzii. Ni ngumu kukaa unasoma Biblia, kwa sababu kusoma Biblia kunahitaji mtu yote anayetaka kuiokoa nafsi yake hai lazima ajifunze kujikana. Huwezi kusoma Biblia kama hujajifunza kujikana. Na kujikana ndio kuna uzima wa nafsi. Kama unaishi maishi tu kila linalokuja wewe unaliishi, unaelekea ukichaa. Unaelekea ukichaa. Unaenda kupoteza uzima kwenye nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukikasirika ni rahisi zaidi kupiga kofi kuliko kusamehe. Maanake moja inapoteza uzima, nyingine inatunza uzima. Kama kila ukikasirika wewe unatia makofi, hauwezi kujicontrol, umepungukiwa uzima wa nafsi, umepungukiwa hii zawadi. Na kwa hakika aliyepungukiwa zawadi ya uzima wa nafsi kuna mahali hatafanikiwa. Ndio kuna watu wamepoteza wachumba au waume kwa sababu alishindwa kujizuia. Yeye akikasirika, yani akikasirika hawezi kucontrol hasira zake, maana kuna namna amepungukiwa uzima. Akikasirika anaweza anazima simu wiki nzima, au ananuna wiki nzima amekasirika. Sasa amenunia mchumba, jamaa akapiga hesabu, na huyo jamaa alikuwa na akili timamu, kwa sababu wewe mtu anakununia wiki nzima kabla hujamuoa au kabla hajakuoa, wiki nzima asemeshani na wewe, au wiki tatu. Kisa alipiga simu akakuta imezima. Kwa hiyo kaishaweka magorofa yake hewani, ulikuwa na fulani na fulani, anakuzimia simu wiki tatu. Huyo ukimuoa utazimiwa simu miezi mitatu. Kwa hiyo bora ujiongeze mapema. Huyo hana uzima kwenye nafsi yake, kapungukiwa uzima. Kuna watu hivi vitu ninavyoviongea vimempotezea kabisa, vimepoteza vitu vya maana, vimepoteza watu muhimu ambao wa Mungu aliwaleta ili wafanikiwe nao, kwa sababu ya hasira zake, kushindwa kujimudu hasira. Mimi nikikasirika sijali mtu yoyote. Endelea kutojali mtu yoyote. Endelea. Asinibabaishe bwana na hela zake. Endelea. Haujui mafanikio yote ya mtu yako kwa watu. Ukishindwa kuishi na watu, huwezi kufanikiwa. Huwezi. Kila hela unayohitaji kuna mtu anayo. Kwa taarifa yako, kila hela unayomwomba Mungu haiko mbinguni, iko huku huku duniani, na huku duniani kuna mtu anayo. Sasa wewe shindwa kuishi na watu kwa sababu ya kuto control nafsi yako, utashangaa unakosa na hela. Kuna wengine wanajiuma kidole, alikuwa awe mume wangu kabisa, hasira zangu hizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema uzima kwenye nafsi ya mtu, tunaongelea uwezo wa kujimudu kwanza kihisia. Tunapima una uzima kiasi gani kwenye nafsi yako kwa kucheki unaweza kujimudu hisia zako kwa kiwango gani. Kijana, mwili wako ukisikia kuna tarehe ambazo mwili kuna namna unakuwa umechangamka zaidi kuliko zingine. Vipi siku za aina hiyo ndio kuchati na mabinti tu au inakuwaje? We sio mzima kama una uzima kwenye nafsi, kama unashindwa kumudu mwili wako wenyewe. Biblia inasema kila mmoja ajue kuweza mwili wake. Yaani wa kwako tu mmoja unakushinda, hujapewa wa pili. Ukipewa miwili utakuwa mento, utakuwa kichaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uzima wa mtu unapimwa na uwezo wa kujimudu kihisia. Ukikasirika unafanyaga nini? Hiyo ndio uzima wako. Ndio tunapima wewe ni mzima au ukichaa kiwango gani. Ukikasirika unafanya nini? Kuna watu akikasirika anapasua hadi simu yake, amenunua simu 500,000. Tena anaweza kawa amekopa. Imepasuliwa. Huyu mtu ana matatizo, ana shida ya uzima wa nafsi. Watu walio sound kwenye nafsi, Hata akikasirika hafanyi kitu ambacho hajaamua kufanya. Kama ukikasirika ni kama vile kuna mtu anakusaidia kuinua mkono, anakusaidia kupiga mke wako au kupiga mume wako. Si unajua kuna ile mtu akikasirika, yani anasikia mkono unainuka wenyewe, mkono wa kamama huo unainuka wenyewe, alafu unaenda kulamba kofi mwanaume. Huyu mama ana matatizo, hana uzima kwenye nafsi yake. Baadaye anasema yani ni hasira tu, si mnasemaje? Ni hasira tu, yani sio mimi, ni hasira. Ni hasira. Umepungukiwa uzima kwenye nafsi yako. Mtu ambaye ana uzima si kwamba hata kasirika, lakini akikasirika anafanya anachokijua kwamba nimekasirika sasa, ninaamua, anakula makofi. Ulishasikia, ulishaona mwanamke ambaye ana shida hii, akikasirishwa na mtoto ajui anapigia nini mtoto? Yaani anaweza kuchukua hata mchi ule kakizima tu, akili zinarudi, nimeua mwanangu. Umepungukiwa uzima. Ambao wana huu uzima kwenye nafsi zao, ni kweli mtoto amemkasirisha, anataka amwadhibu, atapiga na kisu, atasema nitachukua fimbo, atakula viboko. Apigi popote, atakula mahali ambapo zitamwingia, lakini afi umu. Lakini wewe shingoni, kila mahali wewe unapiga, kuna shida mahali. Na Mungu akuponye kwenye semina hii katika jina la Yesu. Lakini uzima huu pia ni uzima wa kiufahamu. Fahamu. Hii ni zawadi, hizi ni zawadi Mungu ametupa. Ufahamu. Mungu ametupa ufahamu kama zawadi ambao tunaweza kutumia huu ufahamu kufanikiwa. Kwenye tunapoongelea nafsi tunaongelea pia ufahamu. Umeweka nini kwenye hiyo zawadi ya ufahamu wako? Nikiongea hapa kila mtu ananisikia, si ndio? Na kila mtu ananielewa. Maanake kila mtu ana zawadi ya ufahamu. Lakini shida ni kwamba umejaza nini humo ndani? Umejaza nini kwenye ufahamu wako? Umejaza nini? Kuna wengine kwenye fahamu zao wamejaza wachezaji wa mpira. Anaweza akataja mchezaji wa kwanza hadi wa 100. Alafu majina yake anataja na mshahara wake anaolipwa. Tena anataja mshahara, huyu analipwa dola fulani huyu. Na hizi dola ni sawa sawa na shilingi fulani. Huyu analipwa paundi fulani. Hiyo paundi yenyewe hajawahi hata kuiona. Kajaza majina. Mwingine kajaza series. Anaweza akakutajia, yani akahadithia ile tamthilia iliyoisha ambayo ilitembea kwa mwaka mzima, akaihadithia mwanzo mpaka mwisho tamthilia iliyoisha. Yaani Mungu amempa zawadi ya ufahamu, yeye amejaza series za tamthilia. Mwingine kajaza movie. Lakini kuna mtu kajaza maarifa ya kifedha, anajua namna afanye biashara, namna ya kuenda wateja. Mwingine amejaza maarifa ya upishi wa keki, anajua nipikeje keki na vitu hivyo. Wote tumepewa platform moja, ufahamu, uzima, ufahamu. Kama unanisikiliza unanielewa, mimi na wewe hatuna tofauti. Tofauti yetu huwa tunaweka nini kwenye haya mapipa yetu tulionayo huko kichwani. Kuna mwingine kajaza ujinga ujinga, na ukitaka kujua umejaza ujinga ujinga, ukikaa mwenyewe ukatulia, unashangaa ni wazo moja la kijinga baada ya lingine. Yaani ujinga mmoja baada ya ujinga mwingine, ujinga mmoja baada ya ujinga mwingine. Hii kichwa sijui imejaza nini. Maana yake hiyo tumetumia uzima vibaya. Unajua kuna utafiti nilifuatilia. Wote wakati tumezaliwa tulikuwa ni magenius. Unajua genius? Genius ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kiakili na kiufahamu. Kuna utafiti walikuwa wanafuatilia, nilikuwa nafuatilia, wanasema watoto wote walipima watoto kadhaa, wakachukua watoto wengi waliozaliwa leo, wakapima akili na ufahamu wao, wakakutwa asilimia zaidi ya 99 wana akili, ni magenius. Genius ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kiufahamu na anaweza kufanya mambo makubwa sana, asilimia zaidi ya 99. Kwa kama hapa tuko 100, yani 99.9, au tunaweza kusema wote, kila mtu ana akili sio ya kawaida siku aliyozaliwa. Usisahau hiyo point, siku aliyozaliwa. Baada ya walipokuwa na miaka 3 4, wakapimwa tena, wakakuta ile asilimia imepungua kidogo.
Walipofikisha miaka 7-8 wakapima tena, wakakuta sio tena asilimia kubwa imefika, imebaki asilimia kama 70, 60. Walipopima tena na walipokuja kupima baada ya mtu akiwa na miaka 25 wakakuta haifiki asilimia 15 ya majini. Imeenda wapi? Tangu amezaliwa anajazwa nini? Wakati mdogo alikuwa anajazwa, baadaye alipokuwa mkubwa akawa anajijaza mwenyewe. Tangu kadogo na wewe mbwa wewe. Wewe una lolote wewe, ufanikiwi kama babu yako. Inaingia kalikuwa ka genius, inaenda inakalima. Alipojua mwenyewe sasa akaanza kujilisha. Yaani humo ndani kajaza soka, mipira, kajaza tamthilia, kajaza movie, kajaza vitu vya kijinga. Vinafanya nini? Hivyo vyote vinaingia kwenye ufahamu wa mtu. Bwana asifiwe sana. Wote tumepewa zawadi ya ufahamu. Kufanikiwa kwetu ni namna ambavyo tunatumia ufahamu wetu. Unatumiaje ufahamu wako? Unajaza nini? Hivi unajua ni rahisi kusema yaani yule amejaliwa. Hii mambo ya kujaliwa hata sio kivile. Hamnaga kujaliwa sana. Wengi ni uwekezaji. Unawekeza nini kwenye ufahamu wako? Ndio itaamua utakuwa nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima uweze kuwekeza vitu sahihi kwenye ufahamu wako. Hivi unajua sasa hapa natumia muda mrefu. Hivi unajua tofauti wangapi una watu unawafahamu ambao ulisoma nao sasa hivi ni daktari? Unamfahamu hata mmoja tu? Hujasoma na madaktari, hata ulimaliza naye la saba sasa hivi ni daktari. Okay, nikielezea utanielewa. Kwa nini yeye ni daktari na mimi sio daktari? Niseme na wewe, maana hata na mimi sio daktari. Kwa nini yeye ni daktari na wewe sio daktari? Kwa sababu amejaliwa? Hapana. Ni kwa sababu tangu mmeachana alianza kuweka nini kwenye ufahamu wake? Alianza kujilisha nini? Udaktari. Mwisho wa siku akaitwa nani? Kama angekuwa anasoma masuala ya magari angekuwa daktari. Okay. Kwa nini asiwe daktari? Si ni akili ile ile? Kwa sababu hajawekeza nini? Udaktari. Amewekeza nini? Magari. Tunaelewana watu wa Mungu? Wangapi unajua kuendesha gari? Okay. Wangapi hawajui kuendesha gari? Nyosha mkono. Unafikiri kwa nini hujui kuendesha gari? Leo hii, sawa, wewe huyo huyo hujui kuendesha gari. Leo hii nikaanza kukaa na wewe na kukufundisha kuhusu gari, nikakuelekeza hii ndio clutch, hii ndio breki, hii ndio usukani, hii side mirror, hii inaenda hivi. Leo siku ya kwanza unaweza kusema haya mambo magumu bwana, mimi sijaumbiwa. Sio kwamba hujaumbiwa, hujafundishwa, hujajifunza. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza, kumbe na mimi naweza. Baadaye nakuweka kwenye steering pale na kuelekeza elekeza. Baada ya miezi 6 unaweza ukashangaa wewe ni dereva. Kwa kimsingi wewe ndani yako ni dereva. Kwa nini hautakuwa dereva? Kwa sababu ukai chini na kujifunza. Maana yake ndani yako una ufahamu, una uwezo wa kuwa dereva, lakini si dereva kwa sababu hujaingiza maarifa ya udereva. Naeleweka watu wa Mungu? Aliyeingiza maarifa ya udaktari anakuwa nani? Aliyeingiza maarifa ya movie anakuwa nani? Aliyeingiza maarifa ya tamthilia anakuwa nani? Kwa hiyo wewe tu chagua. Mungu ametupa zawadi ya ufahamu, ni sisi tunaamua tunaingiza nini. Ukiamua kuingiza leo hii, ukaamua kuanzia leo naanza kutumia hii zawadi kuingiza kitu fulani kwenye maisha yangu. Leo huu mwezi wa 6 mpaka mwaka kesho mwezi wa 12, ukaamua naingiza kitu fulani kwenye ufahamu wangu, nakwambia hata kama una degree, ufahamu ulionao unaweza ukamzidi wewe mwenye degree. Nakwambia ukweli, jaribu tu kusema kuanzia leo kila siku nitatenga lisali moja, nitajifunza mapishi ya keki.
Mna simu za mtandao. Kila siku nitaingia YouTube lisali moja hadi mawili, nitajifunza namna ya kutengeneza keki, namna ya kutengeneza keki mwaka mzima. Nakwambia ukikaa na kutengeneza, watu watasema ulisomea wapi? Lakini una simu unaishia kuangalia meme masaa yote tu vichekesho. Yaani unakaa masaa 6 unaangalia vichekesho, unajaza vichekesho. Bora hata ungekuwaga una mpango wa kuwa mchekeshaji. Una hata mpango wa kuwa mchekeshaji, lakini unajaza nini? Vichekesho. Sasa unategemea kuwa nani? Maanake unatumia vibaya zawadi ya uzima wa kiufahamu ambao Mungu amefanya nini? Amekupatia. Kwa ni lazima ujifunze kujikana. Haya mambo yote muhimu niliyoongea yanahitaji kujikana. Huhitaji kujikana kuangalia movie. Huhitaji kujikana kuangalia tamthilia. Unahitaji kujikana kuangalia kitu ambacho kitakufundisha kitu. Kujifunza jambo unahitaji kujikana. Ndio maana Yesu anasema mtu yote ambaye akitaka kunifuata ajikane mwenyewe. Alafu yote ambaye anataka ataifuatisha nafsi yake ataipoteza. Na yule ambaye atafanya vitu ambavyo ni kama anainyima nafsi yake atafanya nini? Atafanikiwa, ataiokoa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa moyo unaumwa au nafsi inayoumwa ni nafsi ambayo ina hisia zilizopitiliza. Nikisummarize na kuendelea hapo, hisia zilizopitiliza, yaani mtu anakasirika kupitiliza, huyo mtu ni mgonjwa wa nafsi, na leo Mungu amponye kwa jina la Yesu. Mtu anahuzunika kupitiliza, yaani mtu akihuzunika anahuzunika kupitiliza, huyo mtu ni mgonjwa. Lakini pia mtu akifurahi mpaka kero, mgonjwa pia. Kuna watu wakipenda, yaani anaambiwa hapa unaenda shimoni, hapa shimoni, hii jehanamu hii, anasema hivyo hivyo. Huyu naye ni mgonjwa wa nafsi. Watu ambao sio wagonjwa wanaweza kufanya maamuzi na hawaishi kwa hisia, hawafanyi mambo kwa hisia peke yake, wanafanya mambo kwa ufahamu, kwa maamuzi na kwa wakizingatia hayo maeneo mengine na hisia zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ni mgonjwa kwenye nafsi ni mtu mwenye, umeshawahi kukutana na mtu ana hofu. Hofu ni ugonjwa wa nafsi. Nafsi imepungukiwa uzima. Yaani mtu anaogopa, yaani bodaboda atakayopanda ndio itakayopata ajali. Siku apandi bodaboda, ziko salama. Siku anapanda, yani yeye ndio atapata. Basi analopanda ndio huwa linapata ajali. Kuanzia Kigoma mpaka Dar es Salaam anafika amechoka, sio uchovu wa safari, uchovu wa stress. Yaani ikiumba kidogo, Yesu Yesu, anaomba wakati anaondoka, na basi zima anaomba kuombea ajali. Huyu mtu ni mgonjwa. Huyu mtu ni mgonjwa kwa nafsi yake. Hofu, wasiwasi, kila kitu anaogopa. Kwa sababu gani? Ana ugonjwa. Leo Mungu akuponye huo ugonjwa. Biblia inasema wenye haki ni wajasiri kama simba. Nimeomba, nimemaliza, hakuna kitu kitatokea mpaka nafika. Kama Yesu alivyosema, na tuvuke mpaka ng'ambo. Tutafika ng'ambo, hapo analala usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu mwenye shida ya nafsi, mwenye amepungukiwa uzima kwenye eneo la nafsi, hizo ni dalili. Lakini pia mtu ambaye anashindwa kucontrol hisia zake ana shida ya nafsi. Lakini pia mtu ambaye amejaza ujinga kwenye nafsi yake, amejaza ujinga kwenye fahamu zake, kila kikao ni wazo la kijinga baada ya lingine, huyu mtu ni mgonjwa, anahitaji uponyaji. Anahitaji uponyaji wa nafsi yake. Lakini mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi sahihi, huyu mtu ni mgonjwa. Unajua kabisa, yani haya mahusiano haya kwa kweli, kuna mabinti unakaa unawauliza, uko kwenye mahusiano? Ndio. Unamuuliza, hivi niambie ukweli, unaona ndoa? Sasa mtumishi, hata mimi sioni. Unatafuta nini sasa? Anashindwa kufanya maamuzi sahihi. Yaani anajua kabisa hiki kitu sio sahihi, haya maisha uelekeo ninaoelekea sio sahihi, lakini anashindwa kufanya maamuzi. Huyu mtu ni mgonjwa kwenye nafsi, anahitaji kuponywa ili aweze kufanya maamuzi sahihi. Mtu ambaye yuko vizuri kwenye nafsi yake anaweza kuamua. Ndio maana Biblia inasema naweka mbele yako uzima na mauti, chagua. Maanake mtu ambaye yuko vizuri anaweza kuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zawadi ya tatu ya maisha, na nimalizie kwenye hii alafu tupate muda wa kuomba kidogo, ni zawadi ya uzima katika roho, uzima wa roho. Uzima wa roho ni zawadi ya kwanza. Naongelea ya uzima, nimeongelea uzima kwenye mwili, uzima kwenye nafsi na uzima kwenye roho. Sasa naongelea uzima wa roho. Kimsingi hapa tunaongelea ni ule uzima ambao Mungu aliukusudia kabla ya uharibifu, kabla ya dhambi. Ule uzima. Biblia inasema, lile andiko tulilosoma linaweza kutupa uelewa mzuri zaidi. Anasema Mwanzo 2:7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Tumesema hiyo anaongelea mwili, sawa? Alafu anasema mtu akawa nafsi hai, akapuliza pumzi ya uhai. Kwa mtu aliyefanywa na mavumbi ya ardhi akapuliziwa pumzi ya uhai. Akapuliziwa pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai maana yake ni pumzi ya, ni roho ya mwanadamu ambayo ina uhai na uzima wa Mungu, ikaingia ndani ya mtu. Inaeleweka watu wa Mungu? Akapuliza pumzi ya uhai. Kwa pumzi ya uhai ni ile roho ya Mungu au roho ya mwanadamu ambayo ndani yake ina uzima wa Mungu. Ni ipi? Ni ile ambayo iliumbwa kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu, akamuumba mwanamke na mwanamume. Kwa hiyo yule mwanadamu aliyeumbwa ni roho, lakini alikuwa pia ana uhai na uzima wa Mungu ndani yake. Amen. Kwa Mungu alipokuja, alipotengeneza mwili, akapuliza pumzi ya uhai, maana yake iliingia roho ya mwanadamu ambayo ndani yake ina uzima. Ule uzima wa Mungu ndio tunauongelea hapa. Ni zawadi Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu asiye na Mungu, huo uzima ulikatwa baada ya dhambi. Adamu alipotenda dhambi, ndipo ule uzima wa Mungu ndani yake ukakatwa. Sasa Mungu alimwambia ukila tunda hakika utafanya nini? Utakufa. Kama Mungu anasema hakika utakufa baada tu ya kula, maana yake baada ya kula huyu mwanadamu alifanya nini? Alikufa. Lakini hatuoni akifa mwili, tunaona ni mwili ni kama bado mzima, anaendelea kuishi baada ya kula tunda. Ni wapi alikufa? Kufa maana yake ni kutengana. Kutengana na kufa, kufariki ni kutengana na. Kwa mwanadamu aliyekufa maana yake roho yake imetengana na mwili, ndio anaitwa amekufa. Sawa? Kwa kama Mungu alisema utakufa na mwanadamu akala, maana yake alikufa. Maana yake nini? Alitengana na, kutengana na maisha, alitengana na uzima wa Mungu. Kwa ule uzima wa Mungu ndani ya mtu ulipotea baada ya dhambi. Kwa mwanadamu akabakiza roho ya mwanadamu ambayo ina nafsi na ina mwili, lakini ndani yake haina uzima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ambaye hajampa Yesu maisha yake, baada ya pale Adamu aliendelea kuzaa wanadamu wasio na uzima wa Mungu ndani, wana roho lakini hawana uzima wa Mungu. Kwa kila mwanadamu ambaye hana Mungu, hana uzima wa Mungu, anayo roho ya mwanadamu ambayo haina uzima wa Mungu ndani yake. Uzima wa Mungu, tafsiri nyingine unaitwa Zoe, Z-O-E. Uzima wa Mungu ndani ya mtu unapatikana kwa wokovu. Unapookoka unapata uzima wa Mungu ambao Adamu aliupoteza, unaupata tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapookoka unarejeshewa uzima wa Mungu ambao ulipotezwa. Biblia inasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 4, kuna kitu tutakisema hapo ili unielewe zaidi. Yohana 1:4 anasema ndani yake, ndani ya nani? Ndani ya Yesu ndimo ulikuwa uzima. Huu uzima ni upi? Huu ni uzima wa Mungu. Ndani ya Yesu kulikuwa na uzima wa Mungu, uhai wa Mungu, maisha ya Mungu. Na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ulikuwa nuru ya watu. Kwa hili neno uzima, Kiingereza pia limetumika life, lakini hii life iliyotumika hapa ni tofauti na life iliyotumika kwenye ile wakati tunaongelea masuala ya uzima wa nafsi, ni tofauti na life iliyotumika Tunaongelea masuala ya uzima wa mwili. Hii life iliyotumika hapa, ndani yake kulikuwa na uzima. Anaongelea uzima wa Mungu, yaani kile kinachomfanya Mungu kuwa hai. Kwa lugha nyingine, uzima wa mwili ni kile kinachofanya mwili kuwa na afya au kuwa na hai mwili, lakini uzima wa Mungu ni kile kinachomfanya Mungu kuwa hai. Watu wa Mungu, hiki sio kitu kidogo, hiki ni kitu kikubwa. Kwa Yesu alikuwa anabeba uzima wa Mungu ndani yake. Yesu alikuwa anabeba uzima wa Mungu ndani yake. Alikuwa anabeba kile kinachomfanya Mungu kuwa hai, kile kinachomfanya Mungu asiumwe, kile kinachomfanya Mungu asife, kile kinachomfanya Mungu aishi milele. Ndio Yesu alikuwa anabeba ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema hivi kwenye Yohana 10:10, anasema mwivi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi Yesu nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao. Kwani kabla hatujaokoka hatukuwa na uzima? Tulikuwa nao, lakini sio ule wa Mungu. Kwa hiyo unagundua hapa haongelei roho ya mwanadamu wala haongelei uzima wa mwanadamu wa kawaida. Kuna uzima mwingine. Nilikuja ili wawe na uzima. Maana kama alikuja ili tuwe na uzima hatukuwa nao, alikuja ili atupe. Na ni uzima upi? Ndio tumeona kwenye Yohana 1:4 anasema ndani yake ulikuwamo uzima. Amen. Huu uzima wa Yesu ambao alikuja nao ili atupatie unapatikanaje? Kazi ya msalaba sio kuleta dini, ni kuleta uzima. Kazi ya msalaba, kazi hasa ya msalaba ni kutufanya tuanze kufurahia uzima wa Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huu uzima unapatikana kupitia wokovu, ambao wokovu unapatikana kupitia kazi ya msalaba. Kwa kimsingi, kitendo cha Yesu kwenda msalabani, alikuwa anafanya mabadilishano. Kitendo cha Yesu kwenda msalabani, alikuwa anafanya mabadilishano. Anatupa sisi uzima wake, alafu uzima wake unameza uzima wetu ambao tayari ulikuwa umeharibiwa na dhambi. Kwa sisi hatuna tena uzima wa kibinadamu ndani ya roho zetu, tuna uzima wa Mungu ndani ya roho zetu. Japokuwa watu wengi waliookoka hawana huo ufahamu, ndio maana hawawezi kufurahia hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongelee, nisome andiko moja alafu nafikiri nitakuwa naelekea kumaliza. Wagalatia sura ya 2, naamini ndani ya dakika 15 nitakuwa nimemaliza. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, walakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Yesu anabeba uzima wa Mungu. Tumeelewa hilo wote, si ndio? Yesu wakati anaenda msalabani hakwenda kwa ajili yake, alienda kwa ajili yetu. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinampata Yesu kilikuwa kinatupata sisi. Naomba mniangalie hapa nimalize. Kile ambacho kilikuwa kinampata Yesu kwenye ulimwengu wa roho kilikuwa ni kwa ajili yetu na kilikuwa kinatupata sisi. Kwa mtu anapookoka nini kinatokea? Ukisema ninakukubali Yesu wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, maana yake unaingia kwenye kazi ya msalaba. Yaani Yesu alipokuwa anasulubiwa na wewe unaingizwa pale, unaanza kusulubiwa. Ndicho Paulo anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, walakini ni hai, wala sio mimi tena, bali Kristo yuko hai ndani yangu. Alafu anasema na uzima na uhai nilionao sasa kwenye mwili ninao katika imani. Angalia, ameanza uhai kwenye roho kupitia kazi ya msalaba, lakini mbele anaongelea uhai au uzima kwenye mwili. Uhai kwenye mwili, uzima kwenye mwili, anaongelea afya. Na huu uzima kwenye mwili wangu ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Maana yake baada ya kuwa tumeokoka, nafikiri nitaliongelea ile andiko vizuri kidogo kesho kabla sijaendelea.
Kwa sababu sasa hivi ni kama vile watu wameanza kupoteza umakini fulani. Lakini huu uhai tulionao kwenye roho zetu ni uhai ambao ni uzima ambao unaweza kuja kwenye nafsi zetu, unaweza kuja na kwenye miili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huu ndio uhai na uzima muhimu kuliko uzima wote. Uzima wa roho zetu ni uzima ambao pia ni kwa ajili ya nafsi zetu, ni uzima ambao pia ni kwa ajili ya miili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo Mungu ametupa zawadi ili tusishindwe maisha. Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Anaposema ufanikiwe katika mambo yote, anaongelea mafanikio ya kinafsi, anaongelea uzima wa nafsi. Na kuwa na afya yako, anaongelea uzima wa mwili. Alafu anamalizia anasema kama roho yako ifanikiwayo. Kwa baada ya kuokoka, mafanikio yetu, mafanikio ya roho zetu hayatokani na mazingira ya nje, yanatokana na roho zetu. Afya zetu hazitokani tena na mazingira ya nje, zinatokana na ndani yetu. Ndio maana anasema hivi kwenye hilo andiko tumesoma, anasema na uhai nilionao katika mwili ninao katika imani. Kila ambacho unapaswa kuwa nacho, unapaswa kuwa nacho kupitia imani. Afya yako inapaswa kuwa kupitia imani. Uzima wako wote unapaswa kuwa kupitia imani. Hatuna tena uzima unaotegemea madaktari, tuna uzima unaotegemea roho zetu. Na huo uzima wa roho zetu unategemea kazi ya msalaba, na hiyo kazi ya msalaba inategemea imani zetu. Anza kujifunza kuwa na imani kwa ajili ya uzima wa nafsi yako na uzima wa mwili wako. Utaanza kuona uzima wa roho yako ukianza kuathiri nafsi yako na mwili wako. Uzima wa roho zetu ni uzima muhimu kuliko uzima mwingine yote, kwa sababu ndani ya uzima wa roho zetu kuna uzima wa nafsi zetu na kuna uzima wa miili yetu. Kila aina ya mafanikio anayohitaji mtu yanaanzia rohoni. Ndio maana Biblia inasema kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 32 anasema Mungu asiyemwachilia Yesu atakosaje na Mungu wakati anamtoa Yesu alimtoa na kila kitu tunachohitaji. Kila unachohitaji kinaanzia rohoni mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliyekupa uzima wa roho yako anaweza kukupa kila kitu unachokihitaji, maadamu tu umeamua kutunza uzima wa roho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tumuombe Mungu. Kwa sababu ya muda nitaishia tu hapa. Kama dakika 5 hadi 7 nataka tumuombe Mungu, alafu nitakuwa narudisha kipindi. Naomba kesho jitahidi wahi ili tusiende muda mrefu sana. Amen. Ili tusiende mpaka usiku sana. Nataka usimame alafu utamuomba Mungu. Simama tu, inua mikono yako juu. Alafu nitakuongoza maombi haya kwa muda mfupi, alafu tutakuwa tunaishia hapa. Ndani ya hizi siku kadhaa tutapata nafasi pia ya kuhudumia wagonjwa na ninaamini Mungu atawaponya. Inua mikono yako juu, sema: Ee Mungu Baba, nimelisikia neno lako na nimeelewa zawadi ulizonipatia. Umenipa zawadi ya uzima, uzima kwenye mwili wangu ambayo ni afya, uzima kwenye nafsi yangu ambao ni uwezo wa kujimudu kwenye maamuzi yangu, kwenye hisia zangu na ufahamu wangu. Lakini zaidi ya yote umenipa uzima wa roho yangu, umenipatia wokovu, umenipatia Yesu. Na huu uzima wa roho yangu una nguvu kuliko uzima wa nafsi yangu na uzima wa mwili wangu. Ndani ya uzima wa roho yangu kuna uzima wa nafsi yangu. Ndani ya uzima wa roho yangu kuna uzima wa mwili wangu. Kwa kama nina upungufu wowote kwenye eneo la afya, ule uzima ulioko ndani yangu unaweza kuiponya afya yangu. Nina upungufu wowote kwenye eneo la nafsi yangu, eneo la hisia zangu, nina hasira zilizopitiliza, nina hofu nyingi, wasiwasi mwingi, uzima wa roho yangu unaweza kuniganga, unaweza kuniponya. Majeraha ya nafsi yangu yanaweza kuponywa. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu leo, ninakuruhusu sasa, na nguvu zako ambazo zinaanzia rohoni mwangu zianze kupenya kwenye nafsi yangu. Kila Shida ya nafsi yangu iponywe kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya hasira inayonifuatilia, inayoniandama, kwa jina la Yesu, hicho kisirani kiniachie kwa jina la Yesu. Hiyo huzuni iliyopitiliza iniachie kwa jina la Yesu. Huo uchungu wa nafsi yangu uniachie kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya hofu na wasiwasi iniachie kwa jina la Yesu. Kupenda vitu visivyofaa ambavyo havifaidii kwenye nafsi yangu, havifai kwenye ufahamu wangu. Hii hali ya kupenda tamthilia iniachie kwa jina la Yesu. Kupenda mpira kuniachie kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nafsi yangu ianze kuona vile vitu vya muhimu na nianze kuviishi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila udhaifu ndani ya nafsi yangu unaniachia leo. Napokea nguvu leo, napokea nguvu leo, napokea nguvu ya kushinda tamaa zangu, ya kushinda mwili wangu, ya kushinda kila udhaifu, ya kujiweza mwili wangu, ya kuimudu nafsi yangu kwa jina la Yesu. Ninapokea nguvu ya kufanya maamuzi sahihi ninapotakiwa kufanya maamuzi kwa jina la Yesu. Ninapokea nguvu ya kiroho. Kila uzembe wa maombi, kila uzembe wa mifungo, kila aina ya uzembe inaniachia leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapokea nguvu za Roho Mtakatifu kwa ajili ya mwili wangu. Kila ugonjwa, kila ugonjwa unaniachia. Kama wewe ni mgonjwa, sema kwa ujasiri, sema kila ugonjwa unaniachia. Magonjwa aina zote yananiachia. Magonjwa ya tumbo kwa nguvu za Roho Mtakatifu yananiachia. Magonjwa ya viungo, magonjwa ya ubongo kwa jina la Yesu yananiachia. Kila aina ya ugonjwa kwenye viungo vyangu kwa jina la Yesu napokea uzima. Uzima wangu hautokani na daktari, uzima wangu unatokana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu sasa, ninakuruhusu sasa, ninakuruhusu sasa kwenye mwili wangu. Kila ugonjwa unaachia, kila udhaifu unaachia, magonjwa ya moyo yanaachia. Napokea uzima, napokea uzima, napokea uzima, napokea uzima. Sema kwa kumaanisha, napokea uzima katika jina la Yesu. Inua sauti yako, mwambie Mungu asante kwa uzima. Rapo shakatalama. Inua sauti yako, mwambie Mungu asante kwa uzima, asante kwa uzima, asante kwa uzima, asante kwa uzima. Hali ya uvivu inaachia. Waliokuwa wavivu kuomba wanaongezewa nguvu leo. Uliokuwa na uvivu mwingi, usingizi uliopitiliza unaachia kwa jina la Yesu. Rapasakata yezolika yakata. Wagonjwa wanapona, wagonjwa wanapona. Kila ugonjwa achia, kila ugonjwa achia, kila ugonjwa achia, maumivu achia, mateso achia kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima kwenye nafsi yako, pokea uzima kwenye mwili wako. Hizo hasira zilizopitiliza zinakuachia kwa jina la Yesu. Nafsi yako inawekwa huru, nafsi yako inawekwa huru, unarejeshewa uwezo wa kujimudu katika jina la Yesu. Tunakushukuru Mungu mwaminifu. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante kwa uzima, asante kwa uzima, asante kwa uwepo wako, asante kwa uzima, asante kwa uzima, asante kwa uzima. Rapo sekete. Tunakutukuza. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu, ishara ya kumwabudu Mungu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Wewe ulio na maumivu kwenye mwili, hayo maumivu yanaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Hayo maumivu yanaachia huo mwili, maumivu achia. Wewe uliye na shida kwenye kifua hapa, kwenye kifua sehemu ya juu, hiyo nguvu inaachia sasa. Uzima wa roho yako, roho wa uzima ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, uzima uingie kwenye mwili wako.
Uwe na uzima, upone. Upone kwa nguvu za Mungu. Kila ugonjwa, haruhusiwi mtu kutoka pale nje ni mgonjwa. Kila ugonjwa lina hukumu. Roho ya magonjwa au magonjwa yanayorudi mara kwa mara, kwa uzima wa Roho Mtakatifu, achia maisha ya watu wa Mungu. Achia kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza, wewe roho ya giza nyuma ya magonjwa, achia. Hii miili sio hekalu la magonjwa. Hii miili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anachukua kila sehemu ya mwili. Uzima wa Roho Mtakatifu uwe juu yako katika jina la Yesu. Wewe ambao unashindwa control uchungu, ukihuzunishwa unahuzunika, uchungu uliopitiliza, hiyo roho ya uchungu ninainyonga tangu leo. Wewe roho ya uchungu, achia uchungu na huzuni, achia kwa jina la Yesu. Hiyo hasira inayokutendesha visivyofaa inanyongwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wewe hasira unaharibu mahusiano. Wewe hasira unawazuia watu wa Mungu hatua zao, unafukuza watu kwenye maisha ya huyu mtu. Hiyo roho ya hasira achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu ya Mungu ikuache huru, utoke hapa ukiwa huru. Uzito wa maombi uachie, ile hali ya kushindwa kuomba iachie, kila hali ya nguvu ya udhaifu ikuachie kwa jina la Yesu. Na ninatangaza kufunguliwa, ninatangaza uzima kwenye roho yako, ninatangaza uzima kwenye nafsi yako, ninatangaza uzima kwenye mwili wako. Kila mwili umeponywa, kila ugonjwa umeponywa, hata ule ambao alisema hautapona umepona tangu sasa kwa jina la Yesu. Umepona tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Enenda kwa uzima huu na usiwe mgonjwa tena katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana Yesu.